Kitabu cha Mathayo, inafaa niingie katika maombi kidogo, maana ninaona wateja wanataka kukuja waingie kanisani, tuanze kanisa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 18 kwamba tuombeane kwa kila wakati, na ni wakati nataka kuingia kwa maombi. Roho wa Mungu anazungumza na mimi yantalarerore mpaka niingie kwa maombi, na niko ndani ya maombi. Wale ambao wana shida ninajua watanikutanisha wakati huu, watapona hata vile mambo nataka kufanya kazi yake ndani ya watu wake. Yantalamazekete bori, anajua Mungu unaweza. Nina wangu ni daktari na hata kwa jina la Baba ninajua watu watainuliwa kwa jina lake. Mungu anazungumza wakati huu, watu watainuliwa. Nimeona wameanza kuingia, karibu sana, karibu sana.
Asante, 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 asante.
Naona uko na shida na vile Mungu alikuwa ananizungumzia usiku wa leo. Ninaona kaa hapa, kaa hapa.
Asante, asante, asante.
Kaa.
Asante, asante, asante.
Mungu alikuwa ananizungumzia wakati wa usiku, kuna mtu atakuja akiwa na mlemavu, lakini hapo umekuja kwa daktari ambaye ni Mungu atakuponya.
Ala. Ala.
Nimeanza kuona hii shida yako, hata si ati ulipata ajali ama ulianguka, ni kwa sababu ninaona kuna watu ambao wanakukalia kila wakati. Wewe unafanya kazi wapi ndugu?
Hata mimi ala, mchungaji, mtu alikuambia shida yangu ama namna gani?
Mtu aje niambie ni roho wa Mungu ananizungumzia ambaye ninamtumikia, natumikia Mungu aliyo hai. Hizi pesa zako kila wakati unazozitumia unapea majirani sana mpaka wamefanya mguu yako imeharibika.
Oi, yaani wewe umejuaje? Hii maumbile si ya kwamba nilipata ajali.
Nimeona vile ulivyotoka tu kwako. Mungu alikuwa ananionyesha katika roho, ninaona vitu ambazo mi naona mpaka kesho. Nikiwa nimekaa hivi niko naona mpaka kesho. Sasa shida yako inaisha leo, lakini naona kama watu wamekukalia sana. Unapopata pesa hawataki, unaposomesha watoto hawataki. Ninaona hii shida yako, lakini nitakutatulia, usijali, maana Mungu anasema katika maandiko ya Mathayo 17 kwamba wale walemavu watakaokuja kwake watapona, waliopepa mizigo mizito nitawapumzisha. Sasa mimi naona hiyo shida yako haina, nitaitatua na ninataka kukuombea na utapona, na wale wanaokuinda ninaona pia hao nitawarekesha hayo majira. Na ndugu yangu, kama mimi sijaenda kwa maombi, ni lazima unipe kitu kidogo ambao umetembea nayo, maana hii maji inanunuliwa haikuji bure. Hata hii simu inakuwa inafaa ikuwe na credit. Sasa nataka unitolee ka kitu ndio sasa nikupeleke nikuombe hii mguu ipone urudi kazini, maana naona kazi yako imesimama hata miezi 3 hauendi kazi. Hiyo ulikuwa umeniambia.
Mama Keti, Haki mimi nimeona hii maisha imekuwa ngumu.
Yes, Baba.
Mimi nimeonelea hii maisha venye imekuwa ngumu bure tu, hata sijui niende tukae town ama tuhame ama tufanye nini. Mimi naona hata ukifuka kuku, ng'ombe, shamba hakuna.
Ni kweli Baba Gifti ndio unasema. Sasa mimi naonelea twende tu kwa pastor atuombee. Shida zimekuwa mingi, mtoto ni mgonjwa, hata hauna kazi. Kila mara unamaliza pesa kwa mgonjwa. Nimeonelea tu tuende kwa mhubiri aweze kutuombea tujue shida iko wapi.
Na huyo mhubiri unamjua?
Namjua.
Ako saidi gani? Tuende tu tuchapipe huko juu. Mimi naona sasa hii imekuwa excess, imekuwa ngumu.
Anakuwa kwa ile kanisa yake ya PG hapo.
Oh,
Tunaweza enda atuombee.
Mama Kiti, mimi naona tu ni heri tu twende tu tutafute uponyaji, la sivyo mimi naona tunafunga mlango tu tuende.
Ni ukweli kweli.
Alafu hii shoka mtu anaweza chukua ama iko sawa?
Iko sawa.
Yaani mimi nafika na wewe unajua shida zangu.
Hizo ni
Kama ni Mungu nina imani itapona. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi iko lipa we pesa iko ngapi?
Mimi ukinipea kama kitu 10,000 mimi nitatatua hiyo shida na watoto wataenda shule, utarudi kurudisha ushuhuda. Hata ninajua paka na jina yako, sio unaitwa Kibuyu? Unatoka hapo area fulani hapa, si ni wewe?
Hii area ambayo ukiteremka kwa hii mteremko hapa, kama bado hujaanza kupanda hii mlima, hii nyumba iko hapa kando, si hapo ndio kwako?
Maajabu haya. Sasa
kwa hii mlima uko unaonaje? Mimi nataka kuanza kazi yangu.
Sasa mimi mchungaji, mimi hapana iko pesa saa hii. Lakini iko mimi ng'ombe. Iko enda uza. Alafu mimi letee mimi pesa.
Sawa, nataka kuombea na hizo pesa ninataka utakapokuwa unazileta ulete kwa haraka, maana ukikawia sana naona hiyo ugonjwa itarudi na itaingia paka kwa watoto. Sasa nataka nikuombee kwa maana tumesoma maandiko, nataka kuombea hiyo mguu na hii maji nimeiombea, nimekuwa nayo kwa mlima jana, hata leo nimetokea kwa mlima. Acha tuombe. Baba, hii mguu nataka ikaanze kupona, hii mguu nataka inyoroke kwa jina la Father. Shh, shh, shh. Pona kwa jina la Baba. Pona. Inua, inua mguu. Naona umepona. Tena tena ikaipeleke. Umepona, Mungu amekuponya, Mungu amekuponya. Amuka utembee nione. Huyo ni Mungu ninayeomba, Mungu amekuponyesha. Umepona na unifanye venye uliniambia, usipofanya hiyo mguu itarudi hivyo hivyo.
Asante, asante. Asante. Naenda kuleta saa hii.
Amen.
Asante.
Yeah, lost him.
Imekuwa mingi Mungu, unipe njia. Imekuwa mingi Mungu. Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Karibu. Na kila wakati ninapoomba Roho wa Mungu ananiambia ukweli. Kila wakati. Karibuni sana. Karibu, karibu. Kaa hapa dada, kaa. Roho wa Mungu.
Ndio huyu ndio.